300, lakini maeneo mengine shilingi ngapi? 1100 ngapi? Ni kweli, niombe. Mimi sasa hivi jamani sio mwenyekiti wa KAKU. Mimi sasa hivi ni mbunge. Niwaombe, uongozi wa KAKU sasa hivi uko pale. Mwaka juzi ni kweli bei ilifikia hatua 1000. Wakati mnaanza 1000, imeanza 1050, mimi nikiwa pale KAKU. Na mimi ndo niliyesababisha pamba yote inunuliwe kwenye ushirika. Na mimi ndo niliyesababisha mpate mbegu bure, mpate madawa ya pamba bure. Mmekatwa hela. Na mtakapoenda kuuza hamna mtakapokatwa. Serikali ya Mama Samia iko kazini. Ukikatwa hela nipigie simu. Tuliwaandikisha na kuwapa risiti kwa sababu wengine walikuwa wanachukua pamba wanaenda mbegu kwenda kulisha ng'ombe. Wengine wanachukua madawa wanaenda kuuza. Kwa hiyo lazima tuwape tahadhari. Zalisheni pamba yenu vizuri. Tengenezeni pamba yenu vizuri. KAKU mwaka huu atanunua pamba yote pia kwa bei nzuri. Mwaka jana tumeingia kununua tu kabla bei haijachanganya. Pamba ya Kahama imeisha. Mlishia kilo 500,000 halmashauri zote tatu. Jineri yenu inahitaji kilo milioni 20. Ndio maana tukaenda Biatu, tumeenda Bariadi, tumeenda Maswa, wakaenda kutafuta pamba. Ushindani kule ni mkubwa, makampuni ni mengi. Ndio maana pamba ikafika mpaka 1700 mpaka 750. Wakati huo nyinyi pamba mmeshamaliza. Niombe wananchi, vuneni pamba yenu vizuri. Mwenyekiti wa KAKU yupo vizuri kabisa. Kijana wa watu yupo, na nitamwambia aje hapa aongee na wakulima wote wa Hongwa. Mjumbe wa KAKU si uko hapa? Hey, nina mjumbe kijana wenu huyu hapa. Nilimpa ujumbe wa KAKU na kuomba kaongee na mwenyekiti, mje hapa Hongwa na kina Mapula, muongee na vyama vyote na wakulima wote, muwasikilize kero zenu wanataka nini. Lakini niwaahidi bei ya pamba itakuwa nzuri, KAKU atanunua vizuri, KAKU atawalipa malipo mengine. Hakikisheni pamba mnaivuna na kuitunza, msimwagie maji, msiweke maji, msiweke mawe, msiweke ngurai. Pamba ipelekwe sokoni ikiwa vizuri. Serikali ya Mama Samia imefanya kazi yake vizuri sana, mpigeni makofi rais wetu. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amefanya kazi vizuri, mpigeni makofi yake. Na uhakika soko la pamba litaongezeka. Nendeni mkalime. Na hongereni, nimeona mashamba yenu yako vizuri sana. Hongereni sana. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wangu, kuweni huru. Mimi mbunge wenu nipo, ni jembe kweli kweli, sina shida, sina shaka, siogopi mtu. Na hakikisha wananchi wangu mko mikono salama. Kata ya Kinamapula na hakikisha inashughulikiwa kwa miradi yote. Hospitalini nimeambiwa mna ujenzi hospitalini, mna maboma yenu. Nitaongea na mwenyekiti wangu wa halmashauri kupitia na ofisi ya mbunge, tuje tuyamalizie kulipaua na kuhakikisha linafanya matibabu kabla ya mwakani. Na watu wa kanisani wameniletea barua, wanaomba support. Naomba mnialike kwenye ibada zenu. Naomba mnialike kwenye makanisa yenu. Na mimi nije nile na nyama huko. Niiteni. Mkiniita nitakuja na watu wangu, tutafanya jambo. Lakini niwaombe, tunaelekea kwenye uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kutoka ngazi ya mabalozi, ngazi ya matawi, ngazi ya kata. Kuna watu wanapita wanasema wanapanga uongozi. Acheni kupangwa, acheni kutumika. Madaraka yako ya kwa Mungu. Anayejua kiongozi nani atakuwa mwenyekiti, nani atakuwa balozi ni nani? Mwenyezi Mungu. Na lazima mwafanyie tathmini wote, msije watu wanawarubuni, chagua huyu, fanyeni huyu. Nyinyi wananchi wote mnawajua. Mnawajua kwa tabia zao na mnawajua kwa majina. Chama cha Mapinduzi ni kikubwa, kiko kazini na watu wake. Chagueni viongozi wazuri, chagueni viongozi wa kuwasaidia. Kwani mimi niliwapanga? Wakati mnanipa kula niliwapanga? Si mlikuja wenyewe mnilipigia kula kwa sababu mnanifahamu kwa kazi zangu. Kwa hiyo na wengine wachagueni kulingana na uwezo wa kazi zenu na uwezo wa kazi zao, na Mwenyezi Mungu awasaidie sana. La mwisho ni swala la maji. Swala la maji. Hapa si mna maji? Hapa si mna mradi? Mheshimiwa Diwani, si una mradi wa maji? Upo Kinamapula, lakini haujafika hapa. Hata kule hakuna. Haujakamilika. Nikitoka hapa naongea na mtu wa RUWASA, atakuja kwako Mheshimiwa Diwani, muungane na mtendaji wa kata, mzungukie maeneo mfano hapa na kata zote ambazo ziko tayari na mradi wa maji. Ule mradi wa maji ulikuwa umepungukiwa fedha. Serikali imeweka fedha kwa ajili ya kumalizia miradi yote iliyoko kwenye jimbo la Ushetu. Ukiwepo wa hapa, upo wa Igunda, upo wa Nyankende na uko ule wa Igwamanoni.
Miradi yote na wasaba sabini kwa mheshimiwa makamu mwenyekiti wa halmashauri. Miradi yote ilikuwa imepungukiwa fedha kupitia bajeti hii serikali imeweka fedha miradi yote iweze kukamilika. Na mimi mbunge wenu naifuatilia sana kila siku usiku na mchana kuhakikisha miradi yote inakamilika. CCM oye! Kwa hiyo Helo Lugobi bwana anafujo. Eti ananiambia hapa kuna timu ya mpira kweli? Kuna timu ya mpira hapa? Wanataka mpira. Na mimi nakuagiza Lugobi, lete mpira hapa na jezi. Lete mpira. Kuna timu ngapi? Kina Mapula ni sehemu ya timu nzuri sana. Natoka mimi nikiwa mwenyekiti wa Kaku nasikiaga. Kina Mapula kuna timu nzuri.